Tumeletewa zaidi ya bilioni 7.7 ambazo zinakwenda kuimarisha na kuboresha miundo ya shule za msingi, lakini si tu madarasa, bali kuna nyumba za walimu, lakini na majengo ya utawala na matundu ya vyoo. Nani kama Mheshimiwa Rais? Mmekuwa mstari wa mbele katika kuunga mkono juhudi zinazofanywa na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan za kuwaletea maendeleo wananchi. Mtakubaliana nami kuwa nyinyi ni kitovu muhimu katika kufanikisha shughuli ambazo serikali imepanga kuzitekeleza. Ndani ya miaka 2 tumeshuhudia mafanikio makubwa ya serikali yetu katika kuhakikishia maendeleo ya wananchi kupitia uamuzi, usimamizi na utendaji wenu. Hongereni sana. Mathalan, tumeshuhudia ujenzi wa miundombinu ya afya, elimu katika mkoa wetu ambayo ni matokeo ya usimamizi na utendaji wenu. Tumeshuhudia katika sekta ya maji, umeme, elimu, barabara, mahakama na sekta nyinginezo katika mkoa wetu zikifanya vizuri kutokana na utendaji wenu mzuri. Kumbukeni pia kwa miundombinu hii ni sehemu pia ya serikali kuboresha mazingira ya wafanyakazi, sehemu za kufanyia kazi, lakini ujenzi wa nyumba za watumishi wa afya na sekta nyingine, ujenzi wa vyumba vya madarasa hauboreshi tu mazingira ya wanafunzi au kufanyia kazi, lakini bali pia huboresha mazingira ya watumishi wa umma kuishi vizuri.